Uzembe wa madereva wa magari wanaotumia barabara waendelea kusababisha ajali za barabarani. Watu watatu wanusurika kufa baada ya kutokea ajali iliyohusisha gari ya aina ya Isuzu Kenta yenye namba za usajili Z503 JW ilikuwa imebeba matofali na kuvamia duka moja huko Fuoni Mbarali, wilaya ya Magharibi B Unguja. Zinjibar TV ilifika eneo la tukio na kuzungumza na baadhi ya watu juu ya ajali hiyo.
Gari kubwa ilikuwa imekaa pembeni na indicator imezibwa na mlango wa nyuma, kwa sababu gari kubwa ikachukua mzigo. Sasa mwenye gari ndogo hakuona kama jamaa anapinda. Yeye kushukia gari iko katikati. Ndio maana akamgonga akamtupa pembeni.
Akizungumzia tukio hilo, dereva wa gari hilo alikuwa na haya.
Sote tulikuwa tunatoka pamoja, yeye anatoka zake pale na miti na mimi natoka na tofali njia moja natoka zake huku. Kufika huku yeye kakaa pembeni kule, hakutizama, kagaragara na miti, hakuacha hata indicator. Sasa itabidi mimi sina jinsi, itabidi nifunge breki, breki zimefeli, nikabidi nikimbie zangu huku. Kuja huku naenda kakaza mwendo, kaja huku itabidi ndo kamgonga gari kanshinda, kaingia dukani. Yumo dereva nani utingo wangu kaumia kidogo tu.
Naye mmiliki wa duka hilo ameeleza jinsi alivyookoka katika ajali hiyo.
Nilipo nimekaa juu ya stuli, hafla nikuta gari imepoteza mwelekeo inakuja dukani. Kwa mimi kwa kujihami nikaruka, kwa sababu nilikuwa niko juu hapa nimekaa, inabidi niruke pembeni. Nakuta amegonga nguzo, baadaye geti likaja likagongwa, limekuja kuzuia hapo baina ya ukuta na geti. Aliyeumia ni katika hao matingo walikuwa mbele, mmoja alikuwa upande huo mlango ambao umegongwa, lakini kwa dereva na yule mwingine, kwa sababu alikuwa kwa watu watatu mbele, dereva na yule mwingine mmoja hakuumia. Aliumia yule mmoja, kaumia mguuni kwa sababu mlango ndio ulikuwa umegongwa.
Askari wa usalama barabarani waliofika eneo la tukio walikataa kusema chochote kwa madai ya kuwa wao si wasemaji wa jeshi la polisi. Tutumie comment yako chini ya video hii, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.